Semeni official kuwa basi semeni, sio kuwataka radhi.
Tutake radhi.
Mnajua mlichokifanya. Labda mseme official yule bwana na timu yake wanaimba taarabu na mimi nitawaruhusu msupport.
Wana nani huyo?
Ni nani huyo?
Kwani wimbo mpya uliotoka hapa nani?
Wanani?
Hamjui.
Weke wazi.
Mnataka mtu nimpeleke mjini? Siwezi kumpeleka mjini, siwezi.
Zimetoka nyingi sana.
Za mipasho mbili zimetoka za mipasho.
Ipi na ipi?
Mnawajua nikiwataja mtapeleka mjini.
Mzee Yusuf ana ngoma yake mpya eh?
Yule anaimba taarabu, mpasho sehemu yake ya maisha.
Ndio mipasho.
Wale sehemu yao ya maisha, lakini hao wengine wanaimba mipasho.
Na ndo. Lakini mziki unabadilika.
Walikuwa wewe, yani kutoka kwenye muziki kuja kwenye bongo leo hii, wewe hujui muziki unaonekana. Haujui muziki, haujui bongo flava. Huwezi kuniambia bongo flava inakwenda kwa mpasho hata siku moja. Na hilo naomba niwaambie tu, mimi nitaendelea kulikemea. Nimewaambia ni Februari mtabaki mdomo wazi waandishi.
Mwijaku, naomba nikuulize swali.
Kwamba kuna baadhi ya artist wanasema kwamba wanatoa labda wanasaidia jamii, lakini mwisho wa siku zinakuwa ni fake news ama news za kujiongeza.
Wapo wasanii wengi sana, ni kweli wapo wasanii wengi wanaita, wanakwambia tutawalipia kodi watu 500, lakini wao wanamtengeneza mtu mmoja anamlipia kodi alafu anaingia mitini.
Wataje.
Angalia Darasa alisema atachukua vituo vitatu vya watoto wanaoishi mazingira magumu, kavichukua kweli, tumeviona ndani mo. Vituo vitatu cha Sinza, sijui cha wapi, wote wako ndani. Lakini wapo wasanii wanasema tunalipa kodi kwa watu 500, wanachukuliwa mtu mmoja anapigwa picha, anapewa hela pembeni kule, bwana chukua hizi, unapigwa picha.
Nani huyo?
Alafu yesha.
Mwijaku, kuna tatizo gani na Diamond Platnumz?
Mimi sina tatizo, homeboy. Sina tatizo kabisa, mimi ni homeboy.
Umezungumzia kuhusiana na habari za kodi hapa.
Kama hajakamilisha lazima tuseme, ndio kazi ya sisi wengine tunakaa pembeni. Kama hajakamilisha lazima tuseme. Ni sehemu yetu ya maisha, ndio kwa sababu mimi ni DC ndio msemaji, sina kitu kingine.
Mwijaku, online platform imekuwa ni sehemu ambayo inaonyesha kama ukuaji wa msanii.
Yeah.
Kuna haja ya kurudisha tuzo kama alivyolalamika Roma au unaizungumziaje?
Tuzo zirudishe tuone msanii, mwimbaji, kuna msanii mwimbaji afu kuna mwanamuziki. Kwa hiyo tujue wanamuziki wana hadhi gani. Ina hadhi tukirudisha na jambo zuri tukirudisha.
Okay, Mwijaku, nyimbo nyingi sana zimetoka sana 2020. Naomba nyimbo ya 5 ambazo zimefanya vizuri sana 2020. By the way, pia tunakamilisha mwaka sasa.
Tunakwenda mwisho wa mwaka. Namba 4, naanza na namba 5. Namba 5 ya la Nandy na mumewe Billnass.
Nas.
Namba 4 Kandance. Namba Kandance ya Maua Sama. Alafu namba 3 ya ndugu yangu Kada mpambanaji Harmonize, inaitwa nini?
Shamba.
Ushamba. Alafu namba 2 ya bwana tena umetoka hivi karibuni Rich Mavoko. Rich Mavoko mtamu sana, umeona video yake tamu. Namba 1 from my brother from another mother homeboy kitambo, msanii asoisha utamu mdomoni, King Alikiba.
Ina maana unaweza kuniambia nyimbo ya Diamond na Koffi haijafanya vizuri mwaka huu?
Wimbo wa Koffi ule, huwezi kuniuliza wimbo wa mtu. Yaani usisahau chukua wimbo ufanye remix. Tunataka wimbo wa kwako. Wewe umeniuliza wimbo wa msanii. Sasa jamani, au umeniuliza swali lake? Waandishi ndio mnisaidie, umeniulizaje? Wimbo wa msanii wa kwake. Sitaki kusema nichukue wimbo wa bwana na uingiza na ufanya udambu udambu.
Mwijaku, kwako wewe
Nyimbo ya Nandy na Billnass wameshirikiana wale.
Ule wimbo fresh. Yaani wimbo tunaimba kila kitu fresh. Yaani sichukui maudhui yako nikaweka hapa afu niseme wimbo wangu. Tunazungumzia wimbo fresh.
Nyimbo ya Diamond ilivyo trend, viewers wengi.
Haijalishi, lakini alomshirikisha, yani nyimbo alishaimba ya kawaida sana kiukweli.
Uone thamani yake.
Ya kawaida sana. Labda kwa wewe unaipenda viuno. Utakuwa unaona
hakuna msanii wote wa WCB ambaye amefanya vizuri kwa mwaka.
wako wengi, wako.
Wataje.
Katoto Zuchu kanafanya vizuri.
Kwa hiyo ndio msanii pekee ambaye unamkubali kutoka WCB.
Mimi nakubali wote, umeniambia alifanya vizuri. Nimemwambia alifanya vizuri ni huyo.
Peke yake.
Sasa wewe umeniuliza, labda ungenipa nafasi taja 100.
WCB.
Nimeulizwa watano ndo nimeisha. Sasa nitafanyaje? Nimepewa 5. Mbona hata kunikazaro?
Comment za watu mtaani wanadai kwamba Mwijaku umekuwa unamkandia sana Diamond, upendi maendeleo yake, ni kijana ambaye pia anapambana, Watanzania wote wanaona na dunia nzima inaona. Kwa nini Mwijaku umeonekana kabisa kutokumkubali Diamond? Kuna tatizo gani?
Mimi nampenda sana Diamond, nampenda sana. Sema tatizo kwa unajua kitu kimoja watu wanashindwa kujua. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Yaani wewe unaweza ukaamka siku ukapenda boga, mimi nisipende boga nikapenda mabumunda.
Umeshapata? Kwa hiyo yani wewe usiku ukiwa unakipenda kitu usinifanye na mimi nikipende. Sisemi msio msanii. Msanii anajitahidi. Umeshapata eh?
Anafanya, anajitahidi.
Anajitahidi kuimba, bado hajafikia sehemu ile ambayo tunasema wasanii bado, lakini anajitahidi. Wasanii wote wanajitahidi, hawajafikia level ile. Tusiwape vijana wetu ukubwa ambao hawajastahiki. Nyinyi ndio mnaua vipaji. Unampa mtu ukubwa ambazo haustahiki, ndio mwisho wa siku anatoa madudu.
Kwa kweli nani ni msanii mkubwa hapa Tanzania?
Lakini bado Tanzania hatuna wasanii wakubwa. Wasanii wetu wanajitahidi.
Namba moja yako Tanzania.
Sasa kuchukua tuzo sio kigezo. Yaani yupo mchezaji siku amecheza tu vizuri anakuwa man of the match, lakini michezo mingine yote anavurunga.
Kwa hiyo
Lakini akiamka tu vizuri. Kwa hiyo mimi simchukii. Ndio maana nataka kuingia kwenye gari yangu unakuta playlist miongoni mwa nyimbo zake zipo. Ila tu mnachotaka nyinyi kufanya sasa mimi niwe chawa. Umeshapata eh? Na mimi siwezi kuwa chawa. Kwa sababu mimi nina kazi yangu, nimeajiriwa, unajua eh? Na nimeajiriwa na kampuni kubwa tu, mnaijua duniani inafahamika, CMG, Clouds Media Group, nimeajiriwa pale. Kampuni kubwa, siwezi kuwa chawa. Mimi mfano nitakuwaje chawa wakati nimeajiriwa na kazi yangu? Ukiona mtu anakuwa chawa hana pakula, anapapasa apate 500 200 ndio. Lakini sasa mimi na umri huu ndugu yangu, nina ndevu, nina mke na watoto, mimi nikawe chawa? Kwa hiyo mimi nitasifia kitu kizuri. Chawa wengi, ukiona mtu anamta kwa mtu hawi mkweli ni chawa. Kwa hiyo yote unayemwona ambaye sio mkweli yeye ni chawa huyo.
Baba Levo ni chawa sio chawa?
Unauliza taarabu Pemba tena? Leo fika Pemba unauliza taarabu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, mimi simchukui Diamond Platnumz, simchukii, nawapenda wanamuziki wote Tanzania. Nampenda Alikiba, nampenda Harmonize, nampenda Diamond, nampenda hadi Timbulo.
Baba Levo, kabla ya swali lako, tumeona tukio kubwa sana juzi kati la Shilole kuvishwa pete na ya uchumba na kijana wetu Romi. Labda unaweza kana chochote cha kuzungumzia kuhusiana na tukio ambalo pia imetrend juzi kati.
Kikubwa naweza nikamwambia Shilole, hii iwe ndoa yake ya mwisho ya kujaribu. Akishindwa hii basi atafute mkubwa mwenzie au alomzidi umri. Kwa sababu mapenzi yana tabia tatu. Aidha ya kukubali, aidha ya kukatae au ya kupoteze. Alianza na Nuhu, tumeweza kufahamu labda wakati yuko na Nuhu, akatoka Nuhu akaja huyo fundi garage, baadaye amekuja huyu mpiga picha. Kwa hiyo cha msingi ajitafakari, angalie age ya wanaume anaodate nao. Ana date na age ambayo yote inalingana. Kwa hiyo labda ilikuwa wakati sasa yeye sasa kubadilisha age, kuangalia huyu na date naye sasa hivi is he the right one? Yani huyu ni sahihi, yani huyu hana mapungufu na huyu. Lakini ukiendelea kuwa na mwanaume bado anapenda kutrend, bado anapenda michezo ya kitoto, lazima ujiswitch urudi nyuma. Kwa hiyo mimi ningemwambia tu Romi 3D, ya ameshamchumbia Shilole, abadilishe lifestyle. Asipende maisha ya mitandao ya kujibizana na watu. Unaweza kuishi maisha ya mtandao na mpenzi wako mkawa happy bila kuonyesha unamuumiza mtu. Ukishaishi maisha ya mtandao ukitaka kumuumiza mtu tayari ni kasoro hiyo. Hautafika mbali, maana utakuwa unaishi ili kumuumiza mtu fulani. Yule mtu akimove on, wewe utakuwa huna kitu cha kufanya, utamwacha. Kwa hiyo mimi tu ni mshauri Shilole, hii iwe ndoa yake ya mwisho. Ikifeli hii, basi ajitathmini, atafute mtu mzima ambaye anaweza akafanya naye maisha, either umri sawa au amemzidi umri huyo mwanaume, ili aweze kufanya maisha. Failure to do that, atakuwa kila siku yeye ni sehemu ya kama vile rejea ya wanawake wasiofaa kuingia kwenye ndoa.
Okay, juzi nimeongea na Baba Levo, anasema ameandaa diss track kwa ajili ya Harmonize.
Ameenda nini?
Diss track. Diss track. Diss track kwa ajili ya Harmonize, lakini bado hajafikia wakati wa kutoa. Nataka nijue katika hili kwa wewe na take yako ni nini hasa?
Ngoja nikwambie kitu. Let's talk about Baba Levo. He is my brother from another mother. Lakini Baba Levo tulimfahamu sisi kwa sababu ya mziki. Kama tumefahamu kwa sababu ya mziki, ukiwa mwanamuziki mshindani wako ni mwanamuziki. Yaani ukishakuwa mwanamuziki mshindani wako ni mwanamuziki mwenzio. Ili kuwa namba moja lazima umpite mwenzio ambaye unahisi ipo kwenye namba moja. Lakini alichokifanya Baba Levo, ameenda kuua career yake ya mziki. Anapoua career yake kivipi? Huwezi kuwa shabiki ya competitors wako. Sawa sawa, leo Coca unaambia awe shabiki wa Pepsi, ni kitu ambacho hakitoendana. Lazima moja wapo itafeli ili nyingine iinuke. Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa ajitathmini, ajue yeye ni msanii. Na kama ni msanii wa mziki, bora angekuwa msanii wa sisi huku, ambao sisi career nyingine ya kuigiza, ya kutangaza, yeye alikuwa specific kwenye career ya mwanamuziki. Ukishakuwa mwanamuziki, lazima usiwe chawa wa mwanamuziki mwenzio, kwa sababu yule unayekuwa naye ni competitors wa kufika namba moja kama yeye unavyotaka kufika namba moja. Kwa hiyo Baba Levo anachofanya, anajichimbia kaburi bila ya kujijua, kwa sababu yeye ni mwanamuziki. Nimuulize tu kitu fulani. Nimuulize kitu kimoja Baba Levo. Do you think Baba Levo anaweza Diamond akamruhusu awe namba moja kuliko yeye? Haiwezekani. Diamond anaweza kumruhusu Baba Levo awe na kipato kuzidi yeye? Haiwezekani, kwa sababu yeye ndo anampa connection, ndo anamlipa mshahara. Tayari ameshajiwekea block sehemu za kuvuka gap fulani. Kwa hiyo lazima yeye ilibidi ajitafakari aseme okay, nataka kufanya kitu fulani, je, nifungamane na upande huu? Ukishafungamana na upande huu tayari jua amejiwekea blocks. Labda bora wangekuwa wamemintroduce kwa yeye miongoni mwa mwenye lebo yao, ingekuwa rahisi kumjaji, lakini bado hajulikani yupo kwenye lebo au la. Alichofanya amekuwa shabiki wa competitors wake. Yani wewe unakuwa shabiki wa mtu ambaye unashindana naye, obvious unakuwa unafeli, hautokuwa na dream ya kufika namba moja. Na ndio maana unaona sasa hivi anachokifanya anatumia msanii mwenzie ili yeye aweze kuinuka, which is bad. Hauwezi kusema mimi nina akili, unaingia darasani na mlungula, then baadaye utawadanganya watu hivi, mimi nina akili, lakini baadaye ukikaa mwenyewe ndani ya nafsi yako unaona kabisa mimi ni kilaza. Kwa sababu je, wewe kama wewe ungeweza kufika hiyo sehemu? Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Baba Levo anajichimbia kaburi bila ya kujijua.
Ukipewa nafasi ya kumshauri utamshauri nini?
Nikipewa nafasi ya kumshauri Baba Levo nikamwambia vitu viwili tu. Angalie value, alafu angalie na brand. Anachokifanya anaua value yake, anaua brand yake. Brand ya Baba Levo kila mtu anajua ilikuwa talkative, entertain na kuimba. Lakini sasa hivi amejilock. How entertain, japo amekuwa chawa 100%. Yani obvious anakuwa anasifia mtu ambao hata sehemu sio ya kusifia anasifia. Kwa hiyo amejiua hapo kibrand. Kwa sababu mwanzo alikuwa ana entertain vizuri Baba Levo. Na kila mtu alikuwa anamshauri bwana fanya comedy nini na nini, imba muziki, anaimba muziki wake watu wanambeba. Lakini alichokifanya sasa hivi amegeuka na yeye kutokuwa msanii, anasimamia kwenye lebo ya usanii lakini hawi msanii. Kwa hiyo automatic anajiua bila yeye kujijua. Kwa hiyo mimi ningemkumbusha.